Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mpendwa ambaye unaendelea kufuatilia mafundisho katika channel yetu ya Mikono ya Kristo, leo nitakuwa na mada fupi sana, na nataka katika mada hii nikufundishe siri za Biblia kwa namna nzuri ya kusali. Kusali kuna siri zake, na siri za kusali zipo nyingi sana, lakini mimi leo nataka nikuambie siri inayohusu muda wa kusali. Kuna baadhi ya sala zinahitaji heshima sana ya muda, na ukiweza kujiwekea utaratibu huo kwako itakuwa faida sana. Kwa yeyote anayesali sala ya novena, zingatia muda. Leo sitaki kufundisha novena, ila nakuambia ili likae akilini mwako kuhusu muda. Ukiwa unasali sala yote ya novena, kwa wanaojua sala za novena, yani ni sala maalum kwa ajili ya kitu maalum kwa wakati maalum, na ni lazima isipungue siku 9. Zingatia sana muda. Lakini hapa nataka nikuoneshe kwenye Biblia mtiririko wa kusali. Biblia ina maarifa makubwa sana, lakini lazima uwe makini na Biblia na lazima uwe mtu ambaye unatafakari. Ndio maana ukisoma Biblia unashauriwa kuwa unaitafakari. Sasa leo nataka tutafakari pamoja mimi na wewe kwa sala muda. Kwa nini muda? Unapojiwekea muda wa kusali, siri kubwa iliyopo katika muda wa kusali ni kuwaita malaika, ni kuwaalika malaika waje kukusikiliza. Unaposema nitasali saa 8, maana yake malaika unawaambia waje saa 7:55 kukusubiri wewe. Kwa hiyo saa 8 kamili ikifika ukianza kusali, maana yake unaweka ratiba nzuri ya kusali, malaika watakuwa wanakusikiliza na wanapeleka sala zako mbinguni. Hili ni jambo la msingi sana. Usisali kama vile mtu ambaye hajui utaratibu. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Na ukisoma vizuri Biblia imepangiliwa vizuri sana katika utaratibu usio wa kawaida. Hata kwenye uumbaji wa Mungu kuna utaratibu ambao Mungu ameupanga tangu siku ya kwanza mpaka siku ya mapumziko. Hakufanya vitu ovyo ovyo, holela holela, alifanya kwa utaratibu. Sasa nisikuchoshe sana kwa sababu nimekuambia sina maelezo mengi. Nataka tu tusome vitabu vichache kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Nitafungua Matendo ya Mitume sura ya 3. Matendo ya Mitume sura ya 3 aya ya kwanza, sikiliza kwa makini, inasema hivi: basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Zingatia saa 9. Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 3 inasema, akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Alikuwa anamwambia nini? Ni habari tu unaweza kusoma hapo Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 3 utaelewa na kuendelea. Mimi nakueleza muda ni saa 9 hiyo, anaona kwenye maono waziwazi. Maono waziwazi maana yake macho yake yako wazi, lakini kuna kitu anaona. Lakini ukisoma tena Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 30 inasema kitu kingine. Inasema hivi: Kornelio akasema, siku 3 zilizopita katika saa hii hii, yaani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu akiwa amevaa nguo zinazong'aa. Zingatia tena ni saa 9. Ni saa 9 hiyo hiyo. Alafu twende mbele tena, tunataka kusoma kwa habari ya kifo cha Yesu. Kifo cha Yesu. Marko sura ya 15 aya 34 inasema, na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi Eloi lama sabakitani. Maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hiyo ilikuwa saa 9. Lakini vile vile saa 9 hiyo hiyo inaeleza kwa habari ya kifo cha Yesu. Anasema hapo ilikuwa yapata saa 9 kukawa giza juu ya nchi yote hadi saa 9. Unaona kuna kitu kinaitwa saa 9. Kuna siri gani kwenye saa 9? Sasa mimi sikuambii kwa habari ya saa 9, ila wale ambao wanasali saa 9 bila kujua, saa 9 ni muda ambao kibibilia umeelezwa sana kwamba hata Yesu alikuwa anasali muda huo, Danieli alisali muda huo.
Na watu wengi walisali muda huo. Mimi nimekusomea kitabu zaidi cha Matendo ya Mitume na nimesoma kitabu cha Mwinjili Marko na Luka. Umeona kuna kitu kimeandikwa saa 9, kifo cha Yesu saa 9. Maombi hawa Kornelio tunamuona alikuwa anasali saa 9. Kumbuka Kornelio alikuwa ni mtu wa mataifa, wala hakuwa mtumishi kama watumishi 12 wa Yesu. Alikuwa ni mtu wa mataifa. Lakini vile vile tunaona mitume hawa mbalimbali walikuwa wanasali muda wa saa 9. Na ukisoma Biblia vizuri, saa 9 imetajwa sana. Yaani saa 9 imetajwa sana katika maombi. Kwa hiyo hapa nachotaka kukuambia sio tu kwa habari ya saa 9, bali wewe unapotaka kuomba jitahidi sana kuwa na muda maalum wa kusali sala zako, kwamba mimi kabla sijalala saa 3 kamili nitaingia kwenye maombi. Uwe ndio muda wako. Nakupa siri kubwa sana hii, usipuuze, ni siri kubwa sana hii. Sisi ambao tunafanya hii huduma tunajua siri nyingi. Ni kweli hata sisi wakati mwingine tunakuwa na changamoto hii ambayo tunakuambia, lakini siri zake tunazijua. Unapoweka muda wa kusali, before hujaingia kusali, malaika wameshafika, wanakusubiri kusikiliza sala zako, kwa sababu umewapa utaratibu. Malaika hawaendi kwa mtu ambaye kama akili zake anafanya kuwa kama kichaa. Malaika wanapenda kwenda kwa mtu ambaye anajua utaratibu wa kusali. Kwa hiyo unaposema nasali saa 3, hakikisha kila siku saa 3 unasali. Unaposema nasali asubuhi, labda saa 12, labda saa 11, hakikisha ndio uwe muda wako wa kusali. Hii itakusaidia sana kuwaita malaika waje kukusikiliza. Kumbuka malaika ndio wanapeleka sala zako kwa Mungu. Kwa hiyo watakusikiliza kwa urahisi na utakuwa umewawekea mkakati maalum wa kuja kwako kila siku muda utakaofika kukusikiliza, kwa sababu hausali kama mtu ambaye anapuyanga puyanga. Unasali kama mtu ambaye anaelewa utaratibu. Nimekusomea aya chache sana na umeona saa 9 imetajwa mara nyingi kweli kweli. Kwa hivyo uwe makini sana na kusali kwako. Tengeneza muda maalumu wa kusali, usio unasali ili mradi kusali, bali uwe unasali kwa namna ambayo unajua kabisa sala zangu zitakuwa zinaenda mbinguni, malaika wanazibeba sala zangu na kuzipeleka mbinguni. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza kipindi hiki kifupi kabisa, lakini na imani utakuwa umepata kitu kikubwa sana siku ya leo. Kama ukiwa na changamoto zingine zote, namba zetu za simu ziko hapo, unaweza ukatupigia nasi tutakuhudumia. Ulikuwa na mimi mtumishi wa Mungu Norbert Simon Mpunga. Hadi wakati mwingine, nasema bye bye.